Kuambiwa changanya na ya kwako. Kama ndege mbayuwayu na kong'ota. Anamkong'ota mbayuwayu, anamuuliza kong'ota, wewe unafanyaje unatoboa mti unalala? Akaambia wewe kwani una akili bwana? Ruka juu tafuta jiwe kubwa njoo piga mdomo ukitoboa unatoboa. Mbayuwayu kakwea juu anakuja anasema hivi ni mwendo huu nikigonga nitapona. Alipokajia jiwe akachana nalo. Kwa na sisi rais amesema, lakini nataka kutoa ushauri mmoja. Na nakubali na bahati mbaya sasa Jumamosi mimi nilikuwa najisikia afya sio nzuri. Maduka dawa yamefungwa mpaka saa 4. Hivi yeye kasema maduka yafungwe, huduma zisiende au kufanywa usafi. Kwani hii mimi ninavyodhani Jumamosi ya ile ya mwisho wa mwezi, mfanyabiashara, mwananchi wa kawaida akishasafisha mazingira yake ya kazi afungue. Viongozi sasa eneo husika, kwenye tarafa mtendaji tarafa, kwenye kata mtendaji kata, kwenye kijiji mwenyekiti wa kijiji, kwenye anapita saa 4 kukagua, je, Dr. Wema kasafisha? Lakini hapo kinachoonekana kwamba tunaangalia saa. Je, kama mimi sisafishi nasubiri saa 4 hapa. Mkija mnanikamata na nimefungua saa 4 na robo. Hakukusafisha. Kumbe issue ni kusafisha. Kwa nini sasa tunafunga hata asubuhi maduka yasifunguliwe? Basi kama hivyo hata transport bodaboda zifungieni nazo, kwa sababu na wenyewe wanafanya kazi asubuhi kabla ya saa 4. Kwanza wanawapeleka watu gani wakati huduma zote zimesimama? Tusisimamishe huduma, na hii ilikuwa waseme madiwani wetu. Ndio tumewawakilisha watu je kutusemea hapa, lakini wamenyamaza. Sijui kwa sababu wao wanapata huduma kwa sababu ni maarufu. Kwa sababu kama maarufu unapiga duka tu, wewe nani? Nani Masao? Niletee panado mbili na nini. Sasa si watu wa kawaida inakuwa shida. Mwingine kaamka mtoto wake hana maziwa. Kuna wengine wagonjwa wanatakiwa wanywe maziwa asubuhi. Maduka yamefungwa. Jamani, hebu tuweke utaratibu ulio bora. Hatu kitu jiongeze. Hivi jamani, huduma kuanzia asubuhi mpaka saa 4 kuliko ni? Na kusudio hili ni kwenye taasisi, sio kwa mtu binafsi. Mimi kwangu nafagia kila siku, nani afagii nyumbani kwangu? Sasa wafanye biashara.